Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tuko katika almartabatu thania al-iman. Martaba ya kwanza al-Islam, ya pili al-iman, ya tatu al-ihsan. Kwa hivyo tuko katika almartabatu athania, nayo ni al-iman, na bado tuko katika nguzo ya kwanza iman, al-imanu billah, kumwamini Allah. Na tukaona katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala yatadhamanu arba'atu umur. Kwanza al-imanu biwujudillah, kuamini kupatikana kwa Mwenyezi Mungu. Pili al-imanu birububiyati. Tatu al-imanu biluluhiyati, na ya nne al-imanu bil asma'i was sifat. Na katika kikao kilichotangulia tulikuwa tunasoma ya tatu al-imanu biluluhiyati, na tukiendelea katika kuelezea al-imanu biluluhiyatihi, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema waqad abtala Allahu ta'ala ittikhadha al-mushrikina hadhihi al-aliha, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amebatilisha, amevunja hoja ya washirikina kwa kuchukua kwao hawa waungu, biburhanaini aqliyina, kwa dalili mbili za kiakili. Al-awwalu, kwanza, annahu laysa fi hadhihi al-aliha, hakuna katika miungu haya allati ittakhadhuha shay'un min khasa'is al-uluhiyya, waliowachukulia hawa washirikina hakuna hata kitu chochote katika sifa maalumu za miungu haya. Fahiya makhluqatun la tukhlaq, kwani hiyo miungu wao wenyewe ni viumbe, yani vimetengenezwa. La tukhlaq, hawaumbi. Wala tajlibu naf'an li'abidiha, wala hawawezi kuwaletea wale wanaoabudu wao manufaa yoyote, hawawezi kuleta. Wala tadfa'u anhum dararan, na wala hawawezi kuondolea madhara yoyote. Wala tamliku lahum hayatan wala mautan, wala hawamiliki wao uhai wala mauti. Wala yamlikuna shay'an minas samawati, na wala hawamiliki chochote katika mbingu. Wala yusharikuna fihi, wala hawashiriki humo kwa namna yoyote, hawashiriki chochote katika mbingu kwa namna yoyote. Qala Allahu ta'ala, ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Furqan aya 3, wattakhadhu min dunihi aliha, na wamechukua badala yake miungu ambayo la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, haiumbi chochote bali hiyo inaumbwa, yani bali hiyo miungu imeumbwa. Wala yamlikuna li anfusihim dharran wala naf'a, wala hiyo miungu haijimiliki nafsi zao, yani haijimiliki nafsi zao madhara wala manufaa. Wala yamlikuna mautan wala hayatan, wala haimiliki mauti wala uhai, wala nushura, wala kufufuka. Waqala ta'ala, Allah anasema katika nyingine, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, sema waite mnaowadai kuwa ni badala ya Allah, badala ya Mwenyezi Mungu, waite mtakavyowaita. Lakini Mwenyezi Mungu anasema La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hiyo miungu ambayo kwamba nyinyi mnaita majina tofauti tofauti hawamiliki hata uzito wa chembe ndogo katika mbingu wala ardhi. Wama lahum fihima min shirkin, wala hawana ushirika wowote humo. Wama lahu minhum min dhahir, wala yeye hana msaidizi miongoni mwao. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, wala uombezi mbele yake haufai, yani hautafaa kitu chochote. Illa liman adhina la, isipokuwa kwa aliyempatia idhni. Waqala, kisha Allah anasema katika nyingine, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, ati wanawafanya viumbe kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu, nao hawaumbi, bali wao ndio wanaumba. Wala yastati'una lahum nasra, wala hawana uwezo wa kuwanusuru. Wala anfusahum yansurun, wala wenyewe hawajinusuru. Sasa shekhe anasema wa idha kanat hadhihi hal tilka alaliha, na ikiwa hali ya miungu hiyo iko namna hii, fa inna ittikhadhaha alihatan min asfahi safa, basi kule kuifanya kuwa ni miungu ni katika upumbavu mkubwa sana. Wa abtalil batil, na ni batili ambayo kwamba iliyo wazi kabisa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza ya kiakili. Athani, ama dalili ya pili ya kiakili, anasema Sheikh, anna haulai lmushrikina, kwamba hawa washirikina, kanu yuqirruna bi anna Allaha ta'ala wahdahu ar-rabb tena al-khaliq, walikuwa wakikiri na wakiamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye Mola, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye Muumba. Alladhi biyadihi malakutu kulli shay, ambaye ufalme wa kila kitu uko mkononi mwake. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala hulinda na wala halindwi dhidi yake. Wa hadha, na jambo kama hili, yastalzimu an yuwahiduhu biluluhiyya, jambo kama hili linawajibisha ya kwamba wamfanye Allah subhanahu wa ta'ala mmoja peke yake katika uungu, yani wamwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah amesema, ya ayuhan nas, enyi watu, enyi wanadamu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu. Yote lengo na shabaha nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuokoka, ili mpate kumwogopa. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama tandiko, wasamaa binaa, na mbingu kama paa, yani akazijenga mbingu akaziinua. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha maji kutoka mbinguni. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, na kwa kupitia hiyo mvua inayoteremka kutoka mbinguni akatoa matunda yawe riziki zenu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyizie Allah subhanahu wa ta'ala washirika, wa antum ta'lamun, na hali nyinyi mnajua. Waqala, kisha Allah anasema katika nyingine, wala in sa'altahum, na ukiwauliza, man khalaqahum, ni nani aliyewaumba, la yaqulunna Allah, bila shaka atasema Allah, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Fa anna yufakun, basi wapi wanakogeuza, ni wapi wanapogeuziwa? Waqala, kisha Allah anasema katika nyingine, qul, sema, Man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani anayekuruzukeni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Ni nani anayekuruzukeni? Amman yamliku as-sam'a wal absar, ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Yani wewe ukawa unasikia ukawa unaona, ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Ni nani? Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, na ni nani anayemtoa hai kutoka maiti na akamtoa maiti kutoka aliye hai? Ni nani? Waman yudabbiru al-amra, ni nani anayepeleka mambo, jua kutoka upande wa mashariki kwenda magharibi, kuingia usiku na mchana, upepo kwenda, ni nani anayepeleka mambo yote? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah, Mwenyezi Mungu. Faqul, basi sema, afala tattaqun, je, hamuogopi? Ndio Mwenyezi Mungu anasema, endelea, fadhalikumullahu rabbukumul haq, basi huyo ndio ni Allah Mola mlezi wenu wa haki. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotovu tu. Fa anna tusrafun, Allah anasema basi huwaje mkageuzwa mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu mkaenda mkaabudu makaburi, mkaabudu masanamu, mkaabudu wanyama, ikiwa ni ng'ombe. Kuna mpaka wengine wanaabudu tumbiri, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu moto. Mkaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mkaabudu vitu ambavyo kwamba sio Allah. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.